Michezo na burudani. Mimi naripoti kutokea hapa katika mitaa ya Kaburi Moja, na mbele yangu niko na Uchebe, anafurahi mwenyewe kweli kweli baada ya kuona sajili ya nani?
Selemani we Sele Sele we Selemani we Sele, achana naye. Macho yote kwenye TV, macho yote kwenye TV, macho yote kwenye TV, mtaona wenyewe, mtazungumza wenyewe. Mliozunguka sana, waliteseka sana, wakaenda mpaka Wydad, wakabonyeza ita, wakasema wa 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 wa, una madeni mengi. Macho yote kwenye TV sasa, macho yote kwenye TV, mtaona wenyewe, mtaona wenyewe. Ikiko wapi? Kiko wapi?
Unacheka?
Lete.
Kiweke vizuri bwana.
Ah. Eti macho yote kwenye TV, macho yote kwenye TV, mtaona wenyewe. Walizunguka sana, wakajitahidi kuleta figisu, wakafanya kila linalowezekana. Macho yote kwenye TV, mtasema wenyewe, mtaona wenyewe. Kiko wapi? Masaa 72 hajaisha,
Few moments later.
watu wametuma nauli, wamenunua mkongo, mwanaume anafanya kazi huko. Jamani, mbona kesho hizi tayari pointi 3 za kwanza.
Kwa mmeanza kwanza kuwatikisa
Ngoja kwanza. Tuliwaambia sisi kila msimu lazima tuchukue mali kutoka kwao. Umeelewa?
mwaka jana Shabana.
Kila msimu, kila msimu. Mpaka injinia anapokuwa anasema natundika daruga za mpira ndio tutastopu pale. Wametutambia sana. Wamemleta surprise. Kumbe maneno. Yaani Simba anacheza kwa maneno, Yanga huko anacheza mpira. Mimi nataka niseme kama kuna mtu anambeza Selemani Mwalimu, anamkashifu kwamba sio mchezaji, mimi Uchebe Yanga nadhibitisha. Mimi Uchebe Yanga, msimu uliopita Selemani Mwalimu ndani ya dakika 90 ametufunga Yanga Zanzibar. Zanzibar. Selemani Mwalimu ametufunga sisi Yanga. Yale ni makosa ya mwamuzi kumnyima Selemani Mwalimu goli. Ile ilikuwa ni goli clear. Ile ilikuwa ni goli.
Clear.
Ile ni goli.
Clear.
Ni makosa ya mwamuzi. Ni makosa ya mwamuzi. Umeelewa? Kama kuna uwezekano wa kuwapa Simba ubingwa wapewe. Ila kwa sababu ya Selemani alitufunga goli halali.
Mwalimu
Alitufunga goli halali. Na bodi ya ligi walithibitisha ile ni goli halali. Selemani Mwalimu. Umeelewa?
Uelewa vizuri.
Umeelewa? Selemani Mwalimu alitufunga goli halali. Mwalimu Selemani Mwalimu, tuelewane vizuri, alitufunga goli halali. Msimu ulioisha kafanya makubwa kwenye mpira huu. Yanga hatujaichukua mtu falafala, tunachukua mali kweli kweli. Kituo alichoanzia kazi ni Fountain Gate, kacheza kwa mafanikio kwenye ligi, alionyesha uwezo mkubwa. Mwisho wa siku Wydad wakamchukua. Simba wakaona hata
Aendeaje?
inakuwaje hapa, sisi tuna shida, wakamleta.
Wakasema wana mahusiano mazuri na
Sasa leo hii una mahusiano mazuri kumshinda mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, popote yeye anaingia. Una mahusiano mazuri kumshinda mjumbe wa kamati tendaji mashindano ya FIFA ya mpira wa miguu, unaweza?
nani uyotaja na jina kidogo kwa kifua.
Engineer Hersi,
Sahihi.
umeelewa? Wewe tuna mahusiano mazuri. Yaani wewe unaweza ukamshinda mahusiano Engineer Hersi? Na kuuliza kuna uwezekana?
Inawezekana. Haiwezekani kumshinda.
Baba, kwanza Mimi nimpongeze sana Selemani Mwalimu, kweli ameonyesha yeye ni mwalimu. Mwalimu kazi yake ni kufundisha, kumtoa ujinga mtu. Umeelewa? Leo hii tunafundishwa namna ya kutunza mazingira ili kulinda afya yako, kujikinga na magonjwa, kwa sababu si ya mwalimu. Hata wewe ungeweza, ungekuwa wewe leo hii nikuulize, ungekuwa ni wewe, ungeweza kukaa sehemu ya watu wanaochafua mazingira?
Nisingeweza, ningetoa taarifa. Ningezitoa taarifa.
Hata ungekuwa wewe, nikuulize, ungeweza kukaa na watu wanaochafua mazingira?
Singeweza.
Alichokifanya sahihi sio sahihi?
Nani sasa?
Selemani Mwalimu.
Hayo ni maamuzi na nguvu ya kibunda ndugu yangu.
Kwanza yeye mwenyewe ni mwalimu, elewa, yule ni mwalimu. Haiwezekani, haiwezekani mtu mwenye akili timamu naenda kuchafua mazingira, hafutegemee huo ndio ushawishi watu waje kwako. Haiwezekani. Ningekataa na niliwaambia,
Kwenda kukimbia chumba cha kuvalia kwenda kule kwenye nyumba ya kupanga kilikuwa kitu sahihi.
bado hamjasema, pumzi imewakata,
Hatujasema nini? Kwa mtu anayejua mpira,
Sogea, sogea, sogea.
tunapambanisha.
kwa mtu anayejua mpira na soka la Tanzania, Selemani Mwalimu kwenda Yanga sio kitu cha ajabu.
Sogea, sogea. Kwa mtu anayejua mpira.
Mpira wa Tanzania, Selemani Mwalimu kwenda Yanga sio kitu cha ajabu. Yanga siku zote huwa wanaangalia Simba pale nani anawasumbua. Naanza nyuma, Deo Njole tulikuwa naye, tulimuita OCD. Alitoka Australia akaja Simba akacheza msimu huu. Msimu unaofuata Yanga wakamchukua akacheza msimu huu, mpaka leo Deo Njole hajulikani yuko wapi. Nakuja kwa Zamoni Mogela fundi pamoja na Hamisi Gaga. Yanga waliwachukua msimu huu. Msimu unaofuata wakamchukua Michael Paul Nylon, tulimchukua kutoka biashara ya Shinyanga.
Kwa hiyo Young Africans kila msimu anachukua mchezaji mmoja.
Yanga yani ndio kawaida yao. Kwa mimi siwezi kushangaa na ninajua ataenda kucheza msimu mmoja au ligi nzima inaweza ikaisha Selemani Mwalimu asicheze. Kwani Mkude yuko wapi leo? Tumtafute Mkude, nungu nungu yuko wapi? Wewe subiri kwanza. Wewe subiri. Wewe subiri. Wakamchukua mchezaji mmoja anaitwa Method Mogela fundi. Tulikuwa naye Simba pale, tulimpandisha kutoka Simba B. Umeona?
Sogea mzee, sogea.
Yanga wakamchukua.
Sogea.
Akacheza msimu, wakaenda wakampofua macho kipofu mpaka leo. Ndio ninachokwambia. Kwa hiyo Yanga kuwachukua wachezaji Simba sio kitu cha ajabu. Lakini ninachokuhakikishia Selemani Mwalimu si yule anakwenda Yanga. Kwanza pale kakutana kuna mastreka hawa watatu. Kwanza kuna Shalulile, kuna yule aliyecheza kipindi cha pili.
Wewe ukienda shule, umenielewa? Ukasema umehitimu labda kidato cha sita, kitakachokutambulisha umehitimu kidato cha sita ni nini? Si cheti. Ukihitimu chuo kikuu, kinachokutambulisha ni nini? Ni cheti.
Ndio.
Umenielewa? Leo hii tunavyozungumza, mchezaji cheti chake ni makombe. Kama hana makombe, huyo sio mchezaji.
Sasa mimi ndio kwambia sasa ndio aloifikisha Simba nusu finali.
Umeelewa? Ngoja sasa, taratibu, ngoja sasa, tulia.
Umeona?
Ndio tulia sasa, tulia mzee, tunakupa mambo.
Lakini akiwepo Asumani Mambo sasa tunacheza na Mema ile kubla. Msiongopee jamii.
Ngoja leo ngoja ngoja
Hivi vitu Yanga kwanza leo hii ni vurugu. Mke hii ni vurugu wanaoifanya Yanga, lakini hawaanza leo.
mzee, ngoja
Ndio maana kwa mimi sishangai.
sasa, subiri.
Unaona? Mimi sishangai.
Umesikia mzee wangu?
Selemani Mwalimu kwenda Yanga anaongea.
Njoo sasa, njoo njoo njoo. Leo najua hasira ni nyingi, makasiriko, mafuriko yamejaa kila kona.
Mengi.
Sisi tunasema tuko hapa kwa ajili ya kuwasaidieni nyinyi, tuko hapa kwa ajili ya ukombozi wa mpira wa taifa letu. Umenielewa? Leo hii kila mchezaji lazima atamani kuwa na mchezaji mkubwa. Leo hii Selemani Mwalimu kweli unampeleka akicheza na Dumbia, aache kucheza na Shalulile, ingewezekanaje? Inakuja? Haiwezekani. Leo hii mwalimu aache kupata asisti kutoka kwa Zakuani na Kagwanda akatafuta Libasa Gwe, inawezekana? Ni vitu viwili tofauti. Kwa mzee wangu, mimi naamini umeanza kufuatilia mpira kwenye TV za chogo. Leo tuko kwenye flat screen, umenielewa? Tunakupa mpira wa kisasa wenye ladha, wenye ambao hata mwenyewe ukitoka uwanjani unasema asha, kweli kiingilio changu hakijaenda bure. Kama ulikuwa kwenye banda umiza, unasema leo 500 yangu haijapotea. Umenielewa? Azam hawajakudhulumu, wameonyesha mechi bora, ndio tunachotaka. Umenielewa? Kwa leo lazima mafundi wakae sehemu moja.
Leo hii tukizungumza katika washambuliaji wazawa, Selemani Mwalimu the top one. Umeelewa?
Endelea na kusikiliza.
Hakuna mtu mwingine sasa hivi tunaweza kuzungumza kwenye washambuliaji wazawa. Hata msimu uliopita ulioisha ameonyesha uwezo wake, magoli 9 akiwa anachuana na Prince Dube na yule mgeni kutoka Singida Mose. Umeelewa? Wakati huo pia katika nafasi hiyo tunazungumza ya ushambuliaji. Hatujazungumza sio namba 10, si winga, si nani. Mshambuliaji mzawa. Kwa nini tumwache apotee? Tukamwambia njoo kwa mafundi, uenjoy soka. Wewe ni mchezaji mkubwa, usimalize mpira wako kabla hujawa na kombe. Amekuja kushangilia kombe.
Makombe yenyewe haya makocha wanafungiwa. Makocha yenyewe marefu wanafungiwa. Miaka ya nyuma, mwaka jana Scott refa sikafungiwa. Jamani, refa kufungiwa leo sasa hivi anakubali mwenyewe kama Selemani Mwalimu goli alofunga Zanzibar lilikuwa goli. Si ndio kitu anachozungumza? Au umesahau ulichokizungumza?
Njoo njoo,
Mnacheza 12 mnacheza 12.
Njoo mzee, ngoja, ngoja.
Simba ulisikia mpira alafu refa kafungiwa.
Taratibu, taratibu, taratibu.
Nina kazi, ngoja nikafanye.
Una kazi lazima kubali.
Bwana, kwa kumalizia, mnawaambia nini hasa kuelekea kwenye mchezo wa kesho?
Yanga bingwa.
Kesho
Yanga bingwa. Pointi 3 tumezichukua leo asubuhi saa 11. Umeelewa? Kabla ya bao la asubuhi hata pale Bongo FM haijapigwa, Yanga tumepiga hiyo. Pa! Hicho chuma.
Kesho Shukrani sana Uchebe.
Yanga bingwa. Nashukuru sana.